Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu kuiogopa siku ya majuto. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Bakara aya ya 281, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Na iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kila nafsi italipwa ilichoyani chuma, nao hawatadhulumiwa. Dada zangu katika imani, hakika tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuregea ambapo itafuatiwa na kisimamo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kupambanuliwa hukumu na hisabu ya matendo yetu. Kisha maafikio yetu yani itakuwa ni ima katika pepo kwa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye thawabu, au katika moto kwa wale ambao kwamba yani kwa wale watakaokuwa na matendo mabaya ili kuadhibiwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika katika Suratu Zumar aya ya 4, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ilayhi marji'ukum jami'an wa'da Allahi haqqan innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu liyajziya alladhina amanu wa 'amilu s-salihati bil-qist walladhina kafaru lahum sharabun min hamimin wa 'adhabun alimun bima kanu yakfurun. Kwake yeye tu ndio marejeo yenu nyote. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo ya kweli. Hakika yeye ndiye alianzisha uumbaji na kisha ataurejesha ili awalipe kwa uadilifu wale walioamini na wakatenda mema, na waliokufuru wao watapata vinywaji yani vinavyochemka na adhabu chungu kwa sababu ya walivyokuwa wakikufuru. Dada zangu katika imani, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameandika kwa kila mdogo na mkubwa kuelekezwa kwake na kurejeshwa kwake. Atakutana naye katika hisabu ya matendo yake. Imma mu'min atakuwa mheshimiwa na mkirimiwa kwa mema aliyoyafanya, na imma akiwa dhalili, muovu, mwenye fedheha, yani kadhalika atakutana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale maovu aliyoyafanya. Dada zangu katika imani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Taha aya ya 74 hadi 76, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innahu man ya'ti rabbahu mujrima fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya wa man ya'tihi mu'minan qad 'amila as-salihati fa ulaika lahumud darajatul 'ula jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha jazaa'u man tazakka. Dada zangu katika imani, hakika atakayemjia Mola wake mlezi naye ni mkhalifu, basi kwa yakini yake huyo ni jahannam mwisho wake, hafi humo wala haishi. Na atakayemjia naye ni mu'min aliyatenda mema, basi hao ndio wenye vyeo vya juu, bustani za milele zipitazo mito kati yake, wadumu humo. Na hayo yani ni malipo kwa mwenye kujitakasa. Dada zangu katika imani, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameandika kwetu vyovyote tutakavyokimbia na kukwepa, lazima tutarejea kwake kwa ajili ya malipo. Kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Jumaa aya ya 8, Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sema, hayo mauti mnayoyakimbia bila shaka yatakukuteni, kisha mtarudishwa kwa wenye kuyajua yaliyofichikana na yanayoonekana. Hapo atakwambieni mliokuwa mkiyatenda. Dada zangu katika imani. Kisha dada zangu katika imani, huo muda ambao ndio utakuwa na kutazama, utakuwa ndio muda wa mwisho wa kutazama kwa mara ya mwisho juu ya watoto wa kiume, watoto wa kike, na kuagwa ndani yake ndugu, marafiki wa kike na wa kiume. Ndiposa dada zangu katika imani, hapo yani kutatafutwa yani madaktari, pengine katika ile sakratul maut kutatafutwa madaktari bingwa ili kujaribu kuokoa nafsi kwa kila namna, lakini wapi? Kwa sababu lazima turejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki ni kipindi dada zangu katika iman ambacho ndani yake kafiri na mkanushaji atataka kuamini, na mtu fasik, yani muovu, atakuwa na yakini juu ya kipindi hiki kigumu, na kipindi hicho yani kutadhihiri yani udhalili na udhaifu wa dunia na uchache wa siku zake na udhaifu wa mambo yake kadhalika ya dunia. Na hiyo ni siku ambayo kwamba yani atanadi, yani ataita kwa sauti ya majuto yule aliyoko katika sakratul maut, ataita kwa sauti ya majuto na kama ilivyokuja katika Suratul Mu'minun aya ya 99 hadi 100, atasema Rabbi irji'un la'alli a'mala salihan fima tarakt, Mola wangu mlezi nirudishe ili nitende mema sasa badala ya yale niliyoyaacha. Na pia atasema kama ilivyokuja katika Suratul Munafiqun aya ya 10, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun min as-salihin, Mola wangu mlezi huniakhirishi muda kidogo nipate kutoa sadaka na niwe katika watu wema. Bahati mbaya muda huo hautakuwepo tena. Dada zangu katika imani, matajiri siku hiyo watasubiri katika milango ya pepo kama ilivyokuja katika hadith an Usama bni Zaid radhiallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala faqumtu ala babi aljanna fakana amata man dakhalaha almasakin wa ashabu aljad mahbusun. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na ni hadithi namba 5196, na kadhalika imepokewa na Imam Muslim na ni hadithi 2736, kwani inasema kuwa imepokelewa kutoka kwa Usama bin Zaid radhiallahu anhu kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nilisimama katika mlango wa pepo, wengi wa watu wake walioingia ni maskini katika ile mlango wa pepo, huku watu matajiri wakiwa wamezuiliwa kwanza kuingia katika ile mlango wa pepo. Dada zangu katika imani, qala al-allamatu Ibn Baz radiyallahu anhu fadalla ala anna al-fuqaraa asbaqa ila al-janna liqillati hisabihim. Akasema al-allamat Ibn Baz rahimahullah, yani amesema al-Alama Ibn Baz Allah amrehemu, yani hadithi hii imejulisha ya kwamba mafukara ndio watakaotangulia kuingia peponi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uchache wa hisabu zao. Amma al-aghniya fahum yataakharun, ama watu wenye utajiri wao yani watachelewesha kuingia katika milango ya pepo.
Lima yataratab ala ghinaihim wa amwalihim min alhisab wanadhri fi shuunihim. Kwa nini watacheleweshwa matajiri hata ingawaje wanafuzu kuingia katika ile pepo? Kwa nini watacheleweshwa kuingia katika ile pepo? Ni kwa sababu ya yale yanayoambatana na utajiri wao na mali zao, kutokana na kuhesabiwa na kutazamwa mambo yao. Falihadha yataakharuna an dukhuli ljanna, na kwa ajili ya hili watachelewa matajiri kuingia peponi, hata kama watakuwa ni katika watu wa peponi, yani watachelewa kuingizwa peponi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya yale yani yanayoambatana na utajiri wao, ni vipi walipata ile mali, ni vipi walichuma ile mali, kwa sababu yanayoambatana na mali zao, kutokana na kuhesabiwa na kutazamwa kila mali yao yote. Falmaqsud min hadha bayan fudila alfaqr liman sabara wahtasaba, na kusudio la haya yote ni kubainisha fadla na ubora wa ufakiri, ya ubora wa umaskini kwa yule ambaye atakuwa na subra na kutaraji malipo ya subra yake katika ufukara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu yanbaghi an la yataathar, yanbaghi an la yataathar wa an la yahzan min qillati almal idha sabara wahtasaba, na kwamba haitakikani kuathirika wala kuhuzunika yule maskini kutokana na uhaba wa mali, haswa pale atakapokuwa na subra, kutaraji malipo, subra ya ufakiri wake, subra ya umaskini wake kutokana na malipo yani ya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falillahi yabtali, fa Allah yani yabtali ibadihi bisarrai wadharrai bilghina walfaqri, kwani Allah subhanahu wa ta'ala huwapa mitihani waja wake kwa yapendezayo na yaumizayo, kwa utajiri na ufakiri. Aliyefakiri ni mtihani kwake na aliyetajiri ni mtihani kwake. Faman shakara inda alghina wa sabara inda albalai fahuwa ala khairi adhim, na atakayeshukuru kwa utajiri na akawa na subra wakati wa mitihani itakayomsibu, huyu atakuwa katika kheri kubwa. Wa min khirat ibadillahi salihin, na atakuwa ni miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wateule walio wema. Hadithi hii ni Majmuu Alfatawi. Dada zangu katika imani, kwa hivyo yatupasa sote tuiogope siku hii, siku ya hisab, na tuangalie matendo yetu. Na pia atasema Allah subhanahu wa ta'ala kama yani ilivyokuja yani ndani ya Qur'an siku hiyo baada ya hisab, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum wama tara ma'akum shafa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla 'ankum ma kuntum taz'umun, nani mlitujia wapweke si kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza, na mkayaacha yote nyuma yenu, yote tuliyokupeni, na wala hawatuoni hao waombezi wenyu ambao mlidai kuwa ni washirikina, ni washiriki wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenyu. Yamekatika mahusiano baina yenyu na wale washiriki wenyu, washirikina waovu, na yamekupoteeni mliokuwa mkidai. Dada zangu katika iman, siku hiyo vitabu vitafunguliwa na kuwa wazi kwa kila mmoja ili aweze kuona matendo yake, na siku hiyo zitakuwa yani zimemalizika tena siku ya kuishi na ndoto kupotea. Watakusanyika wapenzi na hata wagomvi.
Watapelekwa madhalim na waliodhulumiwa kwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hakika siku hiyo itakuwa ni siku nzito sana kwa matajiri na kwa maskini na kwa wagomvi na kwa madhalim na waliodhulumiwa. Itakuwa ni siku nzito sana, na kila mtu miongoni mwao siku hiyo atakuwa na lake la kumtosha mwenyewe. Dada zangu katika iman, mwisho kabisa tutafakari sana siku hiyo, namna inavyotisha hata kufikia hali ya mzazi anakuwa yani hana habari na watoto wake, wala watoto hawana habari na wazazi wao, wala marafiki hawana habari na marafiki zao na kadhalika. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tuwe ni wenye kufanya ibada ipasavyo na tuwe miongoni mwa waja wema siku hiyo ya majuto. Shukran jazila wa barakallahu fikum.